Kampeni hiyo ilianzishwa kwa ushirikiano wa Baraza la Kukabiliana na Ukimwi nchini, Wizara ya Afya, Wizara ya Usalama wa Kitaifa, Baraza la Ustawishaji Maendeleo ya Kijamii na Serikali ya Kaunti ya Nyeri. Kampeni hiyo ambayo imepewa jina Komesha Mimba za Utotoni ilihusisha wahudumu wa afya wa kujitolea na nyumba kumi. Kulingana na Baraza la Kukabiliana na Ukimwi, Kenya ni ya tatu duniani kuwa na visa vingi vya mimba za mapema, zikiwa ni mimba 80 kati ya 1,000 zinazoripotiwa kila siku.
Kwa sasa hivi tunapoangalia nambari za wale ambao wanapata ukimwi sasa hivi, na tuko na watu karibu 32,000 kila mwaka, 51%, idadi ya 51 ni ya watoto. Watoto wa miaka 9, 10 hivi kuendelea juu mpaka miaka karibu na 20. Hao ni watoto karibu 16,000 ambao wanapata ukimwi.
Baraza hilo pia limetaja umaskini, kutokuwa na mafunzo mwafaka kuhusu afya ya jamii na dhuluma za kijinsia kama changamoto zinazokabili wasichana. Katika hotuba yake, Waziri Kagwe alisema hali hiyo haiwezi kuruhusiwa kuendelea na akatoa wito kwa kina mama wawashauri wasichana wadogo kuhusu njia za kujikinga.
In terms of HIV infections in young people, 85% increase. Kutoka watu kama 3,000 in 2016, sasa tuko kama 16,000. Jameni, it is not possible to continue. To make a resolution hapa Wambugu Farm, tuseme sisi watu wa Nyeri, Wambugu Farm Declaration, mambo ya ukimwi tutapigana na ukimwi. And then the community health workers, tafadhalini, let's push this agenda as much as we can. We push COVID-19, we push the way people live in homes, alafu hii mambo ya ukimwi pia tusisahau.
Aliongeza kuwa wanaume wanapaswa kuwa na mtazamo kuwa hao wasichana wadogo ni watoto wao na si kuwaona kama wake zao. Takwimu za Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba kati ya Januari na Mei mwaka huu, hospitali nchini zilirekodi visa 109,110 vya wasichana wadogo waliofika kutafuta huduma za uzazi wa mapema.
Na ndio sababu mimi nikaambia watu wetu wa afya, wacheni tutoke maofisi, twende kwa watu vijijini, tuwazungumzie vijijini, so that we can start being much more careful.